Vipi mara baada ya kupata ushindi ya dhidi ya Rivers United hapa Uyo chini Nigeria, nakaa nimeketi, nasikia furaha, nazungumza na meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe. Hajazungumza tangu tufike huku na Yanga TV. Sasa akizungumza, chukua karatasi, chukua peni, andika vile anavyozungumza, kwa sababu Jumapili ni Jumapili ijayo, eh? Jumapili ijayo ana ujumbe kwako wewe. Kuna jambo ambalo atakwambia ulifanye siku ya Jumapili, ewe mpenzi wa Young Africans. Karibu kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha mahojiano haya. Sabani, mambo vipi?
Mambo yako vizuri kabisa. Aha. Young Africans tupewe maua yetu.
Okay.
Wananchi tupewe maua yetu.
maua Unamaanisha nini?
Wakandaji tupewe maua yetu.
Naam.
Ukitaka kujua ni jambo gumu kumkanda mtu ugenini, subiri weekend ijayo.
Naam. Ukitaka kujua
No problem, no problem, no problem. Unajua kuna kizungu kidogo, kwa nachanganya. Wageni wangu wamekuja hapo napiga na kizungu.
Bwana una watu mpaka huku.
Mpaka na hisi na watu.
Sawa. Tukizungumza mchezo ambao umetupa furaha na bila shaka hata nyumbani pia Watanzania wamefurahi sana. Watu waliona Nasreddine Nabi hapa, tuzungumza kichambuzi sasa, maana wa Nigeria akichambua kama
Wanagombana.
Kama wanagombana.
Nini wewe?
Chambua mpira.
Chambua mpira. Nini?
Sawa, kocha alianza na Juma Shaban, akaanza na Joyce Lomalisa kwa kama side wings, lakini akaanza na Dickson Job, Baka na Mwamnyeto, watu wakajua Nabi amekuja ku defense huku. Hebu nielezee Ali kiufundi, na pengine labda ulipata nafasi hata ya kuzungumza na mwalimu Nabi, alikuwa analenga nini hasa katika mchezo wa leo?
Unajua hii game ilikuwa iko tricky kidogo. Umerudisha kwenye kazi yangu ya uchambuzi. Bidi nitulie nimwage vitu hapa.
Mwaga vitu.
Hii game ilikuwa iko tricky kidogo. Tricky kwa sababu matokeo ya nyuma yaliyopita tumetoka kupoteza kwenye dabi. Of course ni alama, tumepoteza alama tatu, lakini mchezo wa dabi ni mchezo mkubwa ambao ulikuwa umegusa hisia za mashabiki wengi wa Young Africans. Kwa kutoka kwenye mchezo kuja mchezo mwingine, mwalimu lazima awe ameandaa wachezaji vizuri kwenye saikolojia, lakini ameandaa vizuri zaidi kwenye game plan. Sisi tulikuwa tumewastadi Rivers, kitu ambacho nitoe tu hii exclusive hapa. Hakuna timu kwenye michuano hii Nabi aliisoma vizuri kama Rivers United. Alisoma vizuri. Alisoma timu, mchezaji mmoja mmoja wanafanyaje na kila kitu. Jana tuko mazoezini akaniambia tunakwenda kucheza na back three. Kwa hiyo na back three nataka niwe wale jamaa wana mastriker wawili warefu ambao ni wazuri kwenye mipira ya juu. Kwa hiyo lazima niwe na mtu mmoja free kwa ajili ya kucheza second ball. Lakini akaniambia nataka nicheze na wing back. Juma na Lomalisa ni wafanye ma wing back. Kaambia kwa nini? Akaniambia Rivers wako na
Mjumbe.
Mjumbe naye apewe maua yake.
Mjumbe apewe maua yake.
Akaniambia Rivers wako vizuri kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Na ukiangalia size ya uwanja ambao tumechezea mechi ni mpana, ni mpana zaidi. Kwa hiyo lazima ni wa stretch wale ma midfielders wao. Ni wafanye watanuke kuja kukaba pembeni kwa sababu fullback wao ana speed, fullback wao ana speed. Kwa hiyo nikiwavuta hawa mazingira 1v1 yatawatisha. Juma na quality na Malisa na quality. Kwa hiyo nitengeneze mazingira kwa ukiwa stretch wale, maana yake unapunguza sasa kazi kwa midfielders wako watatu katikati ya kiwanja. Ndio maana first half tukufunga goli lakini tuli create nafasi za wazi kama unaangalia game. Mudathir na Farid walikuwa superb sana kwenye pasi za haraka na ndio ikawa transition yetu ya kwenda kushambulia. Kajikuta Aziz amepata chance 1v1 na goalkeeper, kuna chance Mayele, kila mtu anaona pasi kwa Aziz, yani chances zilikuwa zinakuja first half. Maana tukawafanikiwa kuwabana kwenye mpango wao. Sasa pale ndiko ambako namsifu mwalimu baada ya kumbana Rivers first half kwenye mpango wa mbinu, sababu first half tulicheza kwa akili ya mbinu. Ina maana wale ile pressure waliyopata mashabiki wao wakawa wanawazomea, wanawapiga pressure, fungukeni zaidi. Ndio Nabi akasema hapa hapa pa kwenda kuwang'ata. Ndio akaingiza sasa typical wingers kwa maana ya Moloko na Tuisila Kisinda. Ukiwaangalia Rivers strength yao bro ipo kwenye mafullback wao. Wale wakipanda mpo kwenye matatizo. Kwa hiyo walipoona hii pressure ambayo wanaipata na mashabiki wao wanalazimisha waje mbele. This is the moment ya kwenda kuwaumiza. Kwa akaweka wale sasa runners wetu. Kwa hiyo ukaikuta mechi imekuwa wazi, then mwenye quality atapata matokeo. Sasa sisi bahati nzuri tunaye Fiston Kalala mkandaji senior Mayele. Unaelewa, hii ni bahati nzuri ambayo tuko nayo.
Kwamba tunaye Kalala senior.
Tunaye Fiston Kalala mkandaji senior Mayele.
Ah, yeye ndo senior mkandaji.
Ni senior mkandaji.
Okay.
Alafu tunaye Jesus Ducapel, ndege ya ardhini.
Mm. Mm.
Umeelewa bwana? Tunayo ndege ya ardhini Jesus Ducapel Morocco.
Mm. Mm.
Kwenye midfield tukamuingiza mtu mwenye mabalaa zaidi.
Mm.
Umeelewa bwana? Akaingia pale Daktari Aucho.
Daktari mpira. Mm.
Kule kushoto mbio Tuisila Kisinda, kulia mbio Morocco.
Mm. Mm. Mm.
Alafu bado brain ya Azizi ikabakia pale.
Mm.
Shekhe walikuwa kwenye matatizo makubwa sana wa Rivers.
Mm.
Sijui kama kamera zilinasa.
Mm.
Second half mashabiki wao wakawa mashabiki wetu.
Mm.
Tukawa tunashangilia nao kwa sababu waliofunguka, sisi tukawa tunacheza sasa ile unasema quick positive transition.
Mm. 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 Yeah.
Kamata mpira, pasi mbili tupo kwao.
Ndio.
Pasi babu wanakuja wengi.
Mm.
Tukawanasa ya kwanza, na ndio maana unaona leo Mwamnyeto ametoa assist mbili. Kwa nini? Kwa sababu tukiwa tunacheza ile quick transition tuna ma center back wawili.
Mm. Mm. Mm.
Dickson Baka akawa yupo na Mwamnyeto.
Mm.
Kwa hiyo wale strikers wao wakabakia bado na ma center back wetu wawili.
Mm.
Mwamnyeto alikuwa anacheza kama mtu wa kuokota hizo second ball.
Mm.
Akawa yuko free kupanda mbele.
Mm.
Kwa hiyo Mwamnyeto akiwa anaongezeka mbele ndio anakuwa free player kwenye timu yetu, kwa sababu hakuna midfielders wao atamuona Mwamnyeto na kummark.
Mm. Mm.
Goli la kwanza amedribble, anadribble anasogea, midfielders wanajiona kwamba tumekaba mtu, lakini huyu bwana anakuja kwa peke yake.
Mm. Yeah.
Ndio akili sasa ya Nabi. Huo ni mpira shekhe.
Mm. Yaani leo unaniambia vitu vya mpira tu.
Unajua hii mechi ya leo, yaani unajua hii ni Yanga ambayo haijalogwa. Unajua Yanga ikiwa haijalogwa ni kama Man City hivi, inakushangaza.
Mm. Mm.
Yanga ikilogwa logwa ni kama vile unaona,
Mm. Ah, nini ba? Cheza football.
Kwa hiyo football ya leo ni football ambayo ukienda kuichambua, nataka ni sisi wachambuzi, ukiichambua football ya leo na kuhakikisha unaichambua Man City ya Champions League.
Mm. Mm. Eh bwana.
Yaani football ambayo ina maswali na majibu. Kwa nini Mwamnyeto akatoa assist mbili? Hakuna mchambuzi atakwambia nilichokwambia. Chukua maneno yangu.
Yeah.
Hakuna mchambuzi atakujibu kwa nini Mwamnyeto katoa assist mbili leo. Mimi nimekuelezea tactically kwa nini Mwamnyeto alikuwa ana faida ya kuja mbele na akija anakuwa free.
Umenielezea, umenielezea.
Unaelewa?
Na wale waliambiwa man to man, kila mtu ana mtu wake.
Kwa hiyo mtu alikuwa anaongezeka ni yule aliyeongezeka kwenye safu ya ulinzi.
Mm.
Akawa anacheza second ball nyuma, akisogea mbele anakuwa midfielder wa ziada, lakini anakuwa yuko free kwa sababu wale midfielders wao watatu wakawa wana mark midfielders wetu, wana mark Aziz, wana mark Aucho, wana mark na labda Bangala alibakia, baadaye akaja Zawadi Mauya.
Mm. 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 Mm.
Kwa akajikuta wao wamematch namba ile numerical advantage.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mtu aliyeongezeka kwa sababu wao walikuja na washambuliaji wanne baadaye.
Mm.
Kwa hiyo kwenye counter attack si mtu akija mbele anakuwa yuko free Mwamnyeto. Kwa hiyo maana akaja aka-assist la kwanza, counter ya pili mtu anaweza kashangaa huyu center back kaja kufanya nini kwenye counter?
I say. Mm. Mm. Mpaka mwenyewe unashangaa.
Ndio alikuwa anacheza free role pale mbele. Hiyo ni football ya viwango shehe.
Viwango vikubwa sana.
Yaani huwezi kuielewa, huwezi kuielewa hii. Yaani mimi kesho fuatilia wachambuzi. Wana Yanga.
Tafuatilia.
Kesho fungueni redio, sikilizeni wachambuzi. Kama watakwambia kwa nini Mwamnyeto alifunga, aliassist bao mbili.
Bwana.
Kama kuna mchambuzi atasema nilichokisema, mpeni maua yake na yeye.
Mm.
Lakini hamna atakayesema.
Sawa.
Inahitaji insight ya kujua sana mpira kuona alichokifanya Mwamnyeto.
Sawa. Ali, tutoke huko kwenye uchambuzi, umetoa darasa kubwa sana. Sasa hivi Yanga TV inabidi huo unatupa hivi vitu kwamba kwa nini wachambuzi watachambua nini bwana.
Ndio.
Tuzungumze kuhusu ukandaji sasa, maana tumetoka kwenye uchambuzi tunakuja kwenye ukandaji.
Bwana, nafsi yangu ina furaha sana. Nafsi yangu ina furaha na ninaamini mashabiki na wanachama Young Africans wana furaha sana.
Mm.
Na niwaambie furahini.
Mm.
Wala sio jambo la kuficha ficha.
Mm.
Furahini kwa sababu tumeshinda ugenini. Na kisasi chetu tumekilipa.
Mm.
Lakini sisi na Rivers hatujamalizana.
Mm.
Sio, umeelewa?
Hatujamalizana.
Kisasi ni haki na tumekilipa. Tumekilipaje? 2021 Rivers walitoa si kwenye mashindano.
Mm.
Walitufunga nyumbani, wakatufunga ugenini. Goli moja kwa Mkapa, goli moja hapa Nigeria.
Mm.
Sisi tumewakanda mbili leo nyumbani kwao.
Mm.
Maana yake tumelipa zile goli zetu mbili. Kisasi kimefanyaje?
Mm. Kimeshafanyika hapo.
Lakini hatujamalizana. Kumalizana ni kwamba wao walivyotufunga nje ndani walitutoa kwenye mashindano.
Mm.
Sisi tumelipa kisasi, bado mchezo mmoja. Sasa huu ndio mchezo wa kumalizana nao, wa kuwaambia Rivers mtukome.
Mm.
Hii sio level yenu, mchezo wa Benjamin Mkapa. Huu mchezo nawaomba mashabiki wa Young Africans, huu ni mchezo wa kihistoria kwenye klabu yetu.
Mm. Mm.
Yaani tiketi ziishe siku ya Jumamosi. Yaani Mkapa ikajae haijawahi kutokea. Tukaandike hiyo historia. Hii furaha tuliyokuwa nayo leo, kila mtu kesho akanunue tiketi. Benjamin Mkapa ikajae haijawahi kutokea katika historia ya mpira wa miguu wa Tanzania. Tukajae mpaka kwenye zile ngazi zile za kupandia, ikibidi tuje mpaka kwenye mabomba yale.
Mm. Ikosekane nafasi hata anzi kupita.
Yaenda kwenye mabomba ya taa tukae kule juu ikibidi.
Mm.
Wananchi tujae tuandike historia. Bwana, Tunakwenda nusu fainali kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Usikubali hii rekodi ikakukuta upo nyumbani. Njoo Benjamin Mkapa, usiku wa maajabu, usiku wa kihistoria unakaribia. Tarehe ni mwisho wa mwezi ujue.
Ndio.
Ina maana maokoto tayari hapo. Mtu uko vizuri hapo.
Ndio. Ushaokota?
Ushaokota unakwenda. Na klabu yetu imeshusha bei jezi ni shilingi 40,000. Nunua jezi yako pia kama hii unakuja nayo kwa Mkapa. Eh bwana, unajua ninamzuka. Yaani asibaki mwananchi nyumbani. Beba familia yako mwananchi, kila tawi.
Sasa.
Tuinuane tuje Benjamin Mkapa. Hii ni mechi yetu ya kihistoria. Rivers walichokiona leo iwe ni cha mtoto. Balaa kalikute Benjamin Mkapa.
Inshallah.
Tukawakande na ule uwanja mchezo mara ya mwisho tulipoteza, tulirogwa pale. Sasa tukawakande kile cheo chetu cha wakandaji kirudi.
Kirudi, maana tulipoteza kidogo.
Tukamkande mtu kwa Mkapa. Lazima akandwe.
Lazima akandwe, sawa. Hawezi kuzungumza ushindi wa leo usipomtaja Predator. Fiston Kalala Mayele. Nilikuwa nikukusikia ukizungumza na miongoni mwa vyombo vya habari ukisema unapomzungumzia Mayele kwa sasa unamzungumzia mtu wa aina mbili. Kwanza ni top scorer wa nyumbani.
Goli 16.
La pili ni top scorer mpaka hivi sasa kwenye michuano ya CAF Goli 5.
Wa CAF. Goli 5. Na ana assist tatu nafikiri, tatu mbili assist. Kwenye goal contribution Mayele anaongoza.
Anaongoza. Nieleze.
Na magoli yake ni magoli world class finish. Bana, ile goli la kwanza, ile pass afu na ile chip. Mambo ya Karim Benzema yale shehe. Sio utani. Ile pass ya Mwamnyeto anakimbia alafu striker ana chip ule mpira wa goalkeeper anapishana nao. Ni world class finish Karim Benzema. Sio magoli piga nikupige unaweka mguu mara yeye, a a. World class finish. Una create movement, pass inakuja alafu una Fiston Kalala Mayele.
Goli la pili alipiga kama no look ile alipiga afu hajaiangalia ile.
Mayele apewe maua yake. Kuna moja alipiga header, yule kipa ikamgonga. Wewe tuko na kanda nyingi hawa.
Bwana, mimi nakushukuru sana Ali, tumemaliza kuzungumza. Kuna watu hawajafurahi, si tumeshinda, lakini Kuna watu hapo Sheikh, unafikiri wote wamefurahi?
Nani hajafurahi? Wamefurahi wote leo.
Leo.
Kwa sababu kuna waliofurahi Yanga imeshinda, kuna waliofurahi Yanga imetoa elimu ya kushinda ugenini. Kila mtu kafurahi kwa Yanga. Kuna ambao wamefurahi wananchi kwamba Yanga imeshinda, tumefurahi.
Sidhani.
Alafu kuna makolo ambao wamefurahi wamepata elimu ya kushinda ugenini. Sasa wakatufelishe. Tumemwahidi mama tunakwenda nusu finali wa Tanzania timu mbili. Asituangushe mtu. Waarabu wanafungika, sisi tushamkanda kwake.
Ndio.
Kushinda ugenini mbili tumeonyesha mbinu leo.
Ndio.
Asituangushe mtu.
Asituangushe mtu.
Asiishie mtu njiani. Kwa kila mtu kafurahi leo.
Tunakwenda mzobe mzobe.
Kila mtu kafurahi.
Kila mtu kafurahi.
Kuna waliofurahi kwa furaha na kuna waliofurahi kwa elimu.
Kwa elimu.
Young Africans tupewe
Wameelimika. Maua yetu. Bwana, mimi nikushukuru sana wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa napotamatisha. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz. Sisi Yanga TV tunadhaminiwa na kampuni kubwa ya Haya. Hii ni kampuni ambayo ina uzoefu wa kuuza vifaa vya kielektroniki zaidi ya miaka 15 katika soko la kidunia ulimwenguni. Wanauza wenyewe vifaa vya kielektroniki, AC kali, majiko, lakini ukihitaji pia vifaa vingi vya umeme wafuate wao. Afya Drinks wanatupa maji ya kunywa afya, lakini pia bila kusahau Jembe Energy inayotupa sisi nguvu ya kuweza kuzungumza na kutoa sauti yenye mamlaka kama hii inayofikia kwako katika masikio yako angavu. Lakini pia sisi tunadhaminiwa pia na SportPesa. Hawa ni wadhamini wetu wakuu, wanakupa kibunda punde tu mara baada ya kuweza kubashiri. Kama uliandika leo Yanga itashinda ukampa pale kuna zile odds ukamwekea Yanga, basi subiri kibunda chako. Yaani usikute tayari watu washapata kibunda, kwa sababu mpaka sasa hivi mambo yatakuwa bulbul kwao. Lakini nakushauri uweze kulipia Yanga app upate habari kede kede katika website na katika application yetu ya Yanga. Fanya kusubscribe Yanga TV kama bado, fanya hivyo hivi sasa mwananchi, unapitwa na mengi wewe. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, kwa heri.